Jina langu ni Pastor Yohana Msigala wa Mount Horeb International Christian Center, na tunaendelea kuangalia baadhi ya sababu ambazo Mungu anaweza akaruhusu baadhi ya watu uliokuwa nao, baadhi ya watu uliowategemea kukuacha wewe na ukabaki na watu ambao wakati mwingine hukuweza kutegemea. Kumbuka msikilizaji wangu, nilikwisha kusema kwamba Bwana anaweza kuruhusu watu kuondoka kwako wakakuacha ili makosa ya kimsingi katika huduma yako yaweze kusahihishwa. Lakini jambo la pili, Mungu anaweza akawaruhusu watu wakuache ili aweze kukunyenyekesha. Na ili msikilizaji wangu, unatakiwa tu kuelewa kwamba unaweza kuwa na baadhi ya watu fulani kwenye kampuni yako, kwenye biashara yako, kwenye ofisi yako, lakini baada ya muda fulani ukashangaa wamekuacha, wameondoka, wamekwenda mahali fulani. Mungu anakuwa na sababu. Maadamu umesimama upande wa Bwana, Mungu huwa hawezi kuruhusu jambo ambalo linaweza likaleta madhara katika maisha yako. Lakini kumbuka nimesema kwamba Mungu anaweza kuruhusu baadhi ya watu fulani wakuache ili kwamba Mungu mwenyewe apate kukunyenyekesha. Na unaposoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 na ule mstari wa 2, Biblia inasema kwamba na utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka ya 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyoko moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Kumbuka msikilizaji wangu, sema kwamba Mungu anaweza kabisa kuruhusu watu uliokuwa nao wakuache ili apate kukunyenyekeza. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua Mungu ikiwa ametuita, anataka tufinyange, tukae katika mkao ambao Mungu mwenyewe anautaka. Na Mungu ili kwamba tutengeneze, wakati mwingine anaweza akaruhusu mazingira fulani yatukute ili kwamba aweze kutufinyanga, ili tukae katika mkao ambao tunaweza tukafanya mapenzi yake kwa ukamilifu wote. Msikilizaji wangu, ni jambo la kushusha moyo sana watu wanapotekeleza ama watu wanapokuacha na wanapoondoka kwenye nafasi ambazo uliwaweka, ama wanapoondoka kwenye ajira ambayo uliwaajiri kwenye kampuni lako. Na wakati mwingine tukio la kuondoka kwa watu na kukuacha huwa linaweza likaleta hali fulani ya kushuka moyo kwako, hali fulani ya kuchanganyikiwa, hali fulani ya kufikiri sana. Lakini Mungu, kumbuka, anaweza akawaruhusu watu waondoke ili akunyenyekeze, ili ukae katika mkao wa kuweza kuisikia sauti ya Mungu na kuitii sauti ya Mungu na kutenda mapenzi ya Mungu. Kumbuka Israeli walipokuwa wametoka Misri wanakwenda katika nchi ya ahadi, Biblia inasema kwamba nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu, naam, na kuyajua yaliyo moyoni mwako. Unajua msikilizaji wangu, bila shaka unakumbuka safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda katika nchi ya ahadi. Mungu aliwaruhusu wapite kwenye mambo magumu ili kuwatengenezea mazingira ya unyenyekevu. Unajua, wakati mwingine nikwambie msikilizaji wangu, Mungu wa mbinguni ametuamuru tunyenyekee chini ya mkono wake, lakini kuna wakati fulani Mungu akikuta hakuna unyenyekevu katika maisha yako, ataruhusu mazingira fulani katika maisha yako, ataruhusu mambo fulani katika maisha yako ili yakunyenyekeze, ili uweze kushuka. Unajua, wakati mwingine nikwambie kitu kimoja, kwamba mtu kama unakula unashiba, una kila kitu, niseme kwako mtumishi wa Mungu, unafika mahali Bwana ameachilia neema za aina mbalimbali katika huduma yako. Wakati mwingine unafika mahali fulani unaweza ukadhani na ukahisi kwamba watumishi wengine ambao hawako kama wewe ni kama vile hawaombi, ni kama vile hawaongozwi na Bwana, ni kama vile hawajaitwa kama wewe. Sikiliza nikwambie, ikishafikia kwenye eneo hilo, ukishafikia kuwaza hayo, unajua Mungu ila kwenye keshe Lazima afike mahali atengeneze mazingira fulani ya kukushusha mpaka unyenyekee, ili ufike mahali watazame wale watumishi ambao hawajabarikiwa kama ulivyobarikiwa wewe, uwaone nao wameitwa kama ulivyoitwa wewe. Jamani, nikwambie kitu kimoja, Mungu vyovyote vile utakavyokuwa mtumishi wa Mungu, umebarikiwa sana kimwili na kiroho. Mungu anachokitafuta kwako siku zote, usiku na mchana, anachokiangalia kwako ni unyenyekevu. Na ndio maana imeandikwa, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu. Tunapoendelea kunyenyekea, Mungu anaachilia neema inayozidi na kuzidi. Hasa Mungu akiona kwamba umefika mahali hutaki unyenyekevu, umefika mahali unaona vile ulivyo ni sababu ya maisha yako, ni sababu ya jitihada zako. Mungu anachokifanya ni anafanya kitu kidogo sana, anaweza akatengeneza mazingira ya kuleta maumivu sana katika maisha yako ili ufike mahali unyenyekee. Leo hii mpendwa, sikiliza, wakati unaanza biashara hiyo ulikuwa mnyenyekevu sana, ni mtu wa ibada, ni mtu mtiifu hata kwa mchungaji wako, lakini baada ya biashara hiyo kukua sana, unyenyekevu umeisha, ibada zimeisha, maombi yameisha, hata utiifu kwa mchungaji wako umeisha. Unaona mchungaji wako kama ni rafiki yako wa aina fulani. Sikiliza nikwambie kitu ambacho Mungu atakifanya kwa kuwa anakupenda ila kunyenyekeshe, atategua hiyo biashara, hiyo biashara itagoma kwa muda fulani, halafu utarejea sasa kwenye ibada, utarejea kwenye maombi. Ngoja nikwambie, unajua kwa nini Mungu anasema hivi katika neno kwamba wale awapendao huwakemea na kuwarudi tena? Hasa usitengeneze hiyo mazingira, na ndio maana kuna wakati fulani Mungu anataka uendelee kutembea katika neema na baraka hizo. Hasa unapokosa unyenyekevu tu, Mungu lazima akutweze kushusha. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ndio maana Israeli walitwezwa, walishushwa mioyo yao, Bwana akaunyenyekeza. Unajua wakati mwingine ukiwa pale juu huwezi kunyenyekea hata siku moja. Ukiwa pale juu huwezi kunyenyekea mpaka ushushwe hapa chini. Ukishushwa hapa chini unakuwa na muda wa kufikiri, unakuwa na muda wa kuwaza, kwa nini nimefika hapa? Kwa nini mambo yako hivi? Huu ndio wakati wako sasa wa kutafakari na kunyenyekea. Na nisingependa pia uwe na Ukristo wa namna hiyo. Ikiwa Bwana amekubariki, ulikuwa huna kitu, Bwana amekufikisha hapo, hebu endelea kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ili Mungu aendelee kukubariki. Sikiliza mtumishi wa Mungu, wakati mwingine Bwana amekufikisha hapo, lazima ukumbuke ni wapi Mungu alikokutoa. Unapokumbuka kule Mungu alikokutoa, itakutengenezea mazingira ya kunyenyekea na kumkumbuka Mungu aliyekuita na kule alikokutoa. Leo nataka nikwambie pia, tuna baadhi ya watumishi ambao wakisha kuwa na viwango fulani vya huduma, wakisha kuwa na viwango fulani vya neema, wanaacha unyenyekevu, wanawatazama wengine ambao hawana viwango kama vya kwao, kama hawajaitwa na Mungu. Na ndio maana unaweza kuona hata ushirika pia, ushirika unashangaa baadhi ya watumishi fulani wanashirikiana na watumishi wenye viwango fulani vya baraka na mafanikio katika huduma au katika mafanikio ya kimwili pia, lakini wale ambao wako chini ukuta pana, ni kama kuna ukuta fulani usioonekana uliowatenganisha. Ngoja nikwambie kitu kimoja, unajua iko hivi. Hakikisha mtumishi wa Mungu, kadiri Mungu anavyokuinua ndivyo unavyotakiwa uendelee kushuka na kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Kwa hiyo msikilizaji wangu, Mungu anaweza pia kuwaruhusu watu wakuache ili akutweze. Kwa mfano, wewe mtumishi wa Mungu, amitafika mahali hutakuwa mnyenyekevu. Unajua wakati mwingine, ngoja nikwambie, kipimo cha wito wetu sio kuwa na kanisa kubwa pia, sio kuwa na kanisa kubwa, sio kipimo cha moja kwa moja. Kipimo cha wito wetu ni namna tunavyomlingana Mungu na ni namna tunavyomtumikia Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kushangaa una kanisa kubwa, watu ni maelfu wako pale, halafu ukamwona mtu ambaye ameanza huduma ama huduma yake haiendelei kama ya kwako, unakuta na watu wachache pale, halafu kaona kama vile hana upako, kama vile hajaitwa. Ngoja nikwambie, unajua Mungu atakachokifanya, ataondoa baadhi ya watu hapo, alafu ataondoka. Wakishaondoka, ule muda wako kufikiri, ndipo sasa utakapopata muda wa kunyenyekea sana chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Kwa hiyo kuna wakati fulani Mungu hutengeneza mazingira ya kuweza kumnyenyekesha mtu, lakini nisingeomba sana ujifunze kwa njia ngumu. Kumbuka Nebukadreza Nebukadreza alinyenyekeshwa na Mungu kwa nguvu mpaka alipoondoka akaenda porini, akakaa nyakati 7, akala majani kama mnyama wa porini. Oh, kucha zake zikawa ndefu. Ndipo alipotambua kwamba aliye juu, aliyeziumba mbingu na nchi, yeye ndiye anayetawala katika falme za wanadamu. Kwa hiyo natamani sana msikilizaji wangu, endelea kuishi maisha ya unyenyekevu mbele za Mungu. Kadiri Mungu anavyokuinua, hakikisha uwe mnyenyekevu sana. Endelea kushuka chini ya mkono wa Mungu. Na ndio maana tuna watu wengi wanashangaa, ameanza kuinuka mara ameshuka, ameinuka ameshuka. Kwa sababu nini? Kadiri mtu anavyoinuka, unashangaa ndivyo sasa anavyowaona watu walioko chini ni kama vile hawafai, ni kama vile hawana Mungu. Hilo ni tatizo la kiufahamu. Kwa hiyo kadiri Mungu anavyokuinua, hakikisha unashuka na kunyenyekea na kujiona wewe sio kitu isipokuwa Bwana aliyekuinua. Hakikisha hatua kwa hatua unampa Mungu utukufu na kuwaona wale watu walioko chini ni bora kuliko wewe. Hicho ndicho kitu ambacho Mungu leo anakitafuta kwenu. Watumishi wa Mungu, sikieni. Kadiri Mungu anavyokuinua, hakikisha uendelee kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Si unafika mahali wakati mwingine unaona watumishi wenzio kama hawajaitwa kama ulivyoitwa wewe. Sikiliza nikwambie, hata kama hawana baraka kama ulizo nazo, ujue hawa nao wameitwa. Bwana aliyekuita wewe ndiye aliyewaita hawa. Kwa hiyo endelea kushuka na kunyenyekea ili neema ya Mungu endelee kuzidi katika maisha yako. Acha kuchukua nafasi kana kwamba hivyo ulivyo ni matokeo ya jitihada zako. Kila hatua ambayo Bwana anakuinua, hakikisha unamtukuza Mungu katika hilo, ili Mungu aendelee kuachilia neema kwako, maana imeandikwa, Bwana huwakuza wale wanaojishusha na kuwapa neema siku zote. Kwa hiyo Mungu anatamani kuinua huduma yako, mtumishi wa Mungu, lakini siri kubwa, hakikisha unanyenyekea. Wewe rafiki yangu meneja kwenye kitengo hicho, Mungu anahitaji kukuinua sana, lakini hakikisha unanyenyekea. Unaponyenyekea utampa Bwana nafasi kubwa ya kuendelea kukuinua. Biashara yako mpendwa, sikiliza, Mungu ataka ibariki sana, lakini hakikisha wewe ni mnyenyekevu. Wakati unaanza biashara hukuwa hivyo. Sikiliza nikwambie, wakati mtaji wako ni mdogo hukuwa hivyo. Leo umebadilika, na ndio maana wakati mwingine Biblia inauliza, umegeukaje kuwa mzabibu mwitu, mti usiofaa? Mbona wakati unaanza mtaji wako ni mdogo, mchungaji wako alipokuwa anakuombea hukuwa hivyo. Leo umebadilika, wewe umekuwa mtu wa ruti, hata ibada zimekoma. Kwa nini uko hivyo? Bwana ugeuze moyo wako kwa jina la Yesu. Kumbuka aliko kutoa Bwana, shuka chini ya mkono wa Mungu ili Mungu awe na sababu ya kuyabadilisha na kuinua biashara yako. Msikilizaji wangu, nikutakie neema ya Kristo Yesu. Bwana akupe neema na Bwana akubariki. Ni maombi yangu kwamba Bwana akupe roho ya unyenyekevu, uendelee kunyenyekea ili Bwana aendelee kubariki maisha yako. Jina langu ninaitwa Pastor Yohana Msigala wa Mount Horeb International Christian Center. Utanipigia kwa namba hii 0755 11 50 27, 0755 11 50 27. Bwana kubariki na Bwana kutunze kwa jina la Yesu, amen.